Tena mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Safari ya Raila Amolo Odinga kuelekea kule Ethiopia, Addis Ababa, ili akakuwe mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika haitakuwa rahisi kwa sababu kuna competitors ambao wako na support kubwa kutoka kwa baadhi ya mataifa mengi hapa barani Afrika ukilinganisha na yale mataifa ambayo yanamsupport ama yanamuunga mkono Raila Amolo Odinga aweze kukipata kile kiti cha kuwa mwenyekiti hapa barani Afrika. Mtazamaji, kuna ile organization ya Islamic Cooperation ambayo inahusisha mataifa yote ama ni members ya mataifa yote ambayo ni ya Kiislamu. Na hayo mataifa yote, mtazamaji wangu, yanamsupport Foreign Affairs Minister kutoka kule Djibouti, Mohamud Ali ndiye anapendelewa na yale mataifa ya Kiislamu. Na mtazamaji, haya mataifa ni mengi sana hapa barani Afrika kwa sababu ni 27. Na katika yale mataifa 27 ni machache sana ambayo yanamsupport Raila Amolo Odinga. Na hili ni jambo ambalo linastahili kumpea baba Raila Amolo Odinga hofu na atie bidii zaidi ili atembee mataifa mengi hapa barani Afrika akiweza kujipigia debe, kwa sababu tayari yule Mohamud Ali kutoka pale Djibouti ako na support. Ako na support ya mataifa mengi na itakuwa kwake rahisi kushinda kile kiti pale mwaka wa 2025 kwa sababu hizo kura zitakuwa zinafanywa na marais mwaka wa 2025. Na kuna mkutano ambao ulifanywa kule Kameruni, mtazamaji wangu, na ministers ama foreign ministers kutoka kwa haya mataifa ya Kiislamu. Na katika ule mkutano wao, mtazamaji wangu, waliweza kukubaliana ya kwamba watamsupport yule mwenzao kutoka pale Djibouti, Mohamud Ali, ili aweze kupata ile nafasi ya kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika. Foreign Affairs Ministers representing the member states of Organization of Islamic Cooperation, OIC, met in Cameroon. They resolved to back one of their own, Mohamud Ali Yusuf, in the African Union Commission chairmanship race. Kwa hivyo inaonekana ya kwamba, mtazamaji wangu, itakuwa ngumu kwa Raila Amolo Odinga kukipata hiki kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika. Ni sawa ako na support ya William Samoei Ruto, lakini kama tu vile ambavyo mwanasiasa mmoja aliweza kusema hapa nchini Kenya ni kwamba kama William Samoei Ruto akaona nia mzuri na Raila Amolo Odinga na angependa apate kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika, basi William Samoei Ruto angekuwa ameenda kule West Africa akamkampenia Raila Amolo Odinga, angekuwa ameenda mpaka kule South Africa, nchi ambazo ziko kule eneo ya South Africa, akamkampenia Raila Amolo Odinga, aende kule nchi za Uarabuni pia vile vile akamkampenia Raila Amolo Odinga. Lakini William Samoei Ruto yeye amekuwa tu ni hapa East Africa, alikutanisha tu mataifa machache, Uganda, Rwanda, Tanzania, Somalia, nchi tu kidogo, mtazamaji wangu, ndio ziliweza kuja hapa nchini Kenya kulaunch Raila Amolo Odinga aende rasmi kung'ang'ania kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika. Lakini ukiangalia wale ambao wanamsupport Mohamud Ali kutoka pale Djibouti ni wengi sana ukilinganisha na wale ambao wanamsupport Raila Amolo Odinga. Member countries of fifth session of the Council of Foreign Ministers of the Organization of Islamic Cooperation held in the capital of the Republic of Cameroon, Yaoundé, from 29th to 30th August, and unanimously adopted a resolution to support the candidacy of Mohamud Ali Yusuf, Minister of Foreign Affairs and International Cooperation of Republic of Djibouti, to occupy the post of chairperson of the Commission of the African Union for the period between 2025 and 2029. Kwa hivyo mtazamaji wangu, tayari yale mataifa ya Kiislamu tayari yameanza kumpigia debe na wameanza kumsupport Mohamud Ali kutoka pale Djibouti ili aweze kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika. Na kama vile ambavyo nimekueleza mtazamaji wangu, tayari Mohamud Ali ako na support ya baadhi ya mataifa mengi hapa barani Afrika. Mtazamaji wangu, the Islamic States hapa barani Afrika ni nusu ya zile nchi ambazo zimeunganisha Afrika, kwa sababu wako 27 countries hapa barani Afrika. Na hizo nchi, mtazamaji wangu, za Kiislamu zinamsupport Mohamed Ali ili aweze kupata kile kiti. Kwa hivyo kwa upande mwingine wa Raila Amolo Odinga, mtazamaji wangu, mimi naona itakuwa ni vigumu sana kwa sababu yule mwenzake ako na support na Raila Amolo Odinga hata bado hajafikisha na hata Raila Amolo Odinga, mtazamaji wangu, hajafikisha nusu ya support kutoka kwa head of states kutoka hapa barani Afrika. Kwa hivyo William Samoei Ruto pamoja na Raila Amolo Odinga wako na kibarua kigumu ili waweze kuharakisha kutafuta supporters wengi, watafute ma president wengi ambao watakuwa na msupport Raila Amolo Odinga. Na kwa sasa, mtazamaji wangu, Raila Amolo Odinga ako na support ya baadhi ya mataifa lakini sio mengi sana. Na baadhi ya mataifa ambayo yanamsupport Raila Amolo Odinga ni countries whose presidents are backing Raila's bid for AU position include DRC Congo, Tanzania, Somalia, South Africa, Rwanda, Zambia, Zimbabwe, Malawi, Burundi, Seychelles, Ghana, South Africa, I mean South Sudan, Guinea-Bissau, Angola, Congo, Uganda and Nigeria. Hayo ndio baadhi ya zile countries tayari ambazo zimeanza kumsupport Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga amebakisha tu kidogo kidogo kwa sababu yule mwingine ako na support ya 27 tayari. Ako na support ya mataifa 27 ambaye anamsupport, na unaona Raila Amolo Odinga yeye ako na around 17, 16, 17. So inamaanisha bado anastahili atie bidii ndiposa aweze kumfikia yule mwingine na aweze kumpita. Na hiyo yote itawezekana, mtazamaji wangu, iwapo ataanza sasa kuzunguka kifanya campaigns hapa barani Afrika kwa zile mataifa ambazo sio za Kiislamu, kwa sababu tayari zile mataifa za Kiislamu, mtazamaji wangu, itakuwa tu ni kazi bure, kwa sababu wao walishafanya mkutano na wakamsimamisha mwenzao ambaye ni Mohamed Ali kutoka kule Djibouti. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kufahamisha. Cha msingi na kwamba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Your visit honors our nation greatly. It is therefore an immense privilege to host all of you as we assemble in Nairobi to announce Kenya's nomination of the Right Honorable Raila Amolo Odinga as candidate for the position of chairperson of the Africa Union Commission. Your Excellencies, our meeting today underscores our shared commitment to regional solidarity and integration in East Africa and our determination to mobilize effective collective action for the benefit of the citizens of our countries and the entire African continent. Our East African region, which is home to more than 500 million people, rightly considers this moment to be its turn to offer leadership on the basis of the principle of interregional rotation.